Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kinakwenda kujiri katika msimu mpya 2024/2025. Fahamu klabu ya soka ya Yanga ni miongoni mwa klabu kutokea katika nchi ya Tanzania ambayo itakwenda kushiriki michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024/2025. Bila kusahau klabu ya soka ya Yanga watakwenda kushiriki michuano ya African Football League kwa mara ya kwanza tokea michuano hiyo kuanzishwa. Bila kusahau Young Africans wanatarajia kushiriki mechi za ndani ikiwapo Ligi Kuu Tanzania Bara, michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup, Mapinduzi Cup, Muungano Cup, kombe lile la Ngao ya Jamii. Kwa hiyo Yanga Sports Club kuelekea katika msimu mpya wameapa kwenda kufanya maboresho ya kikosi chao ili Yanga Sports Club waweze kuwatambulisha wachezaji wapya ambao wameweza kuwasajili katika dirisha kubwa la usajili. Ni lazima kuna baadhi ya nyota ambao wameshindwa kuonyesha kiwango bora watakwenda kuachwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Wengine watakwenda kuachwa kwa sababu wamemaliza mikataba, na tunaona kufikia maamuzi ya wao kuondoka ni kwamba wameshindwa kukubaliana na klabu ya soka Yanga. Kwa hiyo ndani ya chaneli yetu siku ya leo utakwenda kuzifahamu mbivu na mbichi ndani ya kikosi cha Yanga kuelekea katika msimu ujao 2024/2025. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga, unaipenda klabu ya soka ya Yanga na unaamini Yanga Sports Club ni miongoni mwa klabu bora kwa sasa barani Afrika, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe ni mshabiki unayeshabikia klabu ya soka ya Yanga ukiwa maeneo gani, kwa sababu Young Africans ni klabu kubwa yenye mashabiki wengi ndani na nje ya Tanzania. Sasa twende tukafahamu zile mbivu na mbichi ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa kwenda kuanzia, ngoja tukaifahamu orodha ya wachezaji wazawa na wa kigeni ambao wanakwenda kutemwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ili kuweza kupisha usajili wa wachezaji wapya kuweza kuingia katika kikosi cha Yanga Sports Club. Fahamu tukienda kuanzia kwa upande wa mchezaji mzawa wa kwanza ambaye Yanga Sports Club wameweza kuachana naye ni golikipa raia wa Tanzania Metacha Mnata. Sote tunafahamu Metacha Mnata ni golikipa ambaye alijiunga na Yanga Sports Club akitokea Singida Big Star, lakini mchezaji huyu mkataba wake na Yanga umemalizika na Yanga hawapo tayari kumuongezea mkataba mwingine. Nyota wa pili ni Dennis Nkane, The Wonder Kid. The Wonder Kid huyu alijiunga na Yanga katika miaka kadhaa ya nyuma iliyopita hapo. Nkane alijiunga na Yanga akitokea Biashara United ya Mara, ambapo mchezaji huyu tunaona kwa sasa amemaliza mkataba na Yanga Sports Club na Yanga wamempa go ahead kwamba hayupo katika mipango ya Yanga msimu ujao. Nyota wa pili ni Zawadi Mauya. Sote tunafahamu Zawadi Mauya ni nyota ambaye ameichezea Young Africans katika misimu tofauti tofauti, tena kwa mafanikio makubwa, ikiwapo kutoa vikombe vya ligi kuu ya NBC na kufanya vizuri katika michuano ya CAF. Zawadi Mauya amemaliza mkataba na Yanga Sports Club na Yanga hawapo tayari kumuongezea mkataba mwingine. Kwa hiyo ndio hivyo, Zawadi Mauya anakwenda kuondoka kama free agents ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Hao ndio wachezaji wazao ambao wamemaliza mikataba na Yanga hawapo tayari kuongezea mikataba mpya. Lakini kwa upande wa wachezaji wazawa ambao wamemaliza mikataba, wengine wapo katika mazungumzo, kama kila kitu kitakwenda sawa watasalia Jangwani, na kama mambo yatakwenda mrama wataondoka. Basi ni kama ifuatavyo. Nyota wa kwanza ni golikipa Abu Twalib Msheli. Sote tunafahamu Msheli alijiunga na Yanga akitokea Mtibwa Sugar. Nyota huyu mkataba wake na Yanga unaelekea ukingoni na Yanga Sports Club hawapo tayari kumuongezea mkataba kwa lile dau ambalo yeye analitaka. Za ndani kabisa ni kwamba klabu ya soka ya Azam yenye makazi Chamazi jijini Dar es Salaam wamefanya mazungumzo na Abu Twalib Msheli ili kuweza kumsajili katika dirisha hili kubwa la usajili. Bila kusahau Young Africans nao pia wanahakikisha kwamba kama kila kitu kitakwenda sawa basi wataweza kumbakiza golikipa, lakini vita ni kali kutoka kwa Azam dhidi ya Yanga Sports Club. Nyota wa pili ni Faridi Musa Maliki. Faridi Musa Maliki ni mchezaji ambaye amemaliza mkataba, lakini baadhi ya viongozi wa Yanga wanataka mchezaji huyu apewe mkataba, lakini dimandi ya mshahara na dau lake ni kubwa kuliko kile ambacho Yanga walikitarajia. Za ndani kabisa huenda mchezaji huyu akajiunga na klabu ambayo imepanda daraja Ken Gold, kama mambo yatakwenda ndivyo sivyo katika klabu ya soka ya Yanga. Nyota mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibwana Shomari. Kibwana Shomari ni mchezaji ambaye anamaliza mkataba na Yanga Sports Club, lakini Yanga bado wanahitaji huduma ya mchezaji huyu, lakini kuto kupata nafasi ya kucheza kwa mchezaji huyu huenda kukamfanya mchezaji huyu akatimkia katika klabu ya soka ya Azam Football Club, kwa sababu Azam wameonyesha nia ya kuitaka saini ya Kibwana Shomari, huku Azam wakienda mbali zaidi kwa kuweka dau kubwa kuliko lile la Yanga ambalo wameweza kuliweka. Na nyota mwingine mzao wa mwisho ambaye mkataba wake umemalizika, Yanga hapo katika harakati za kutaka kumboreshea mkataba ni mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto. Kapteni huyu tunaona hana furaha na maisha ndani ya kikosi cha Yanga kwa sababu ya uwepo wa Baka na Dickson Job. Beki huyu tunaona mara kwa mara amekuwa akianzia benchi, imemfanya mchezaji huyu kutokuwa na furaha na za ndani kabisa ameomba kuondoka katika klabu ya soka Yanga akidai kwamba ana ofa nje ya Tanzania, na hapa ndani ya Tanzania Simba nao pia wanaitaka saini ya kapteni huyu Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo huenda Nondo Mwamnyeto akajiunga na wekundu wa Msimbazi mara baada ya mkataba wake kutamatika, kwa sababu mpaka sasa hakuna kinachoendelea baina yake na viongozi wa Yanga, lakini wengine bado wanaitaka huduma ya beki huyu. Kwa upande wa wachezaji wa kigeni ambao wamemaliza mkataba na klabu ya soka ya Yanga, nyota wa kwanza ni Mailasle Makudubela Skudu. Skudu ni usajili ambao ulitikisa nchi ya Tanzania, lakini alisaini mkataba wa mwaka mmoja kuitumikia klabu ya soka ya Yanga, na mchezaji huyu amemaliza mkataba na Yanga Sports Club hawapo tayari kumwongezea mkataba mwingine. Nyota mwingine ambaye amemaliza mkataba na Yanga ni Joyce Lomalisa Mutambala, ambapo Mutambala amemaliza mkataba na Yanga Sports Club na Yanga hawapo tayari kumwongezea mkataba mwingine. Nyota wa tatu ni Kennedy Musonda. Kennedy Musonda amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club za ndani. Kwa sasa Yanga wapo katika mazungumzo na mchezaji huyu. Kama kila kitu kitakwenda sawa, basi atasaini kandarasi mpya ya kuitumikia Yanga Sports Club. Kama mambo yatakwenda ndivyo sivyo, basi ataondoka kama mchezaji huru ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Nyota mwingine wa kigeni wa nne ni mchezaji Joseph Ganugwede. Joseph Ganugwede ni mchezaji ambaye alijiunga na Yanga katika dirisha dogo la usajili, ambapo mchezaji huyu alisaini miezi 6 kuitumikia Yanga Sports Club na mkataba wake umemalizika, lakini Yanga wanataka kumuongezea mkataba nyota huyu. Ndio hivyo kwa sasa Guede naye kuna mahitaji yake ameomba ili aweze kusaini mkataba mpya. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, Guede atasaini mkataba mpya, na kama mambo yatakwenda ndivyo sivyo, basi ataondoka kama free agent katika kikosi cha Yanga Sports Club. Nyota mwingine ambaye mkataba wake umemalizika na Yanga wanafanya mazungumzo naye ni Stephane Aziz Ki. Aziz Ki amemaliza mkataba na Yanga Sports Club, lakini dimandi, mahitaji katika mkataba wake mpya yameonekana kuwa makubwa kuliko uwezo wa Yanga Sports Club. Mchezaji huyu anataka kupewa bilioni 1.3 kama fedha za kusaini mkataba wa miaka miwili ndani ya Yanga Sports Club, na anataka kulipwa mshahara milioni 54. Basi tunaona swala hili limekuwa ni zito kwa uongozi wa Yanga. Kwa hiyo nyota huyu za ndani kabisa ni kwamba atakwenda kuondoka kama mchezaji huru katika kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao wamemaliza mikataba wa kigeni, wengine wakiwa katika mazungumzo. Kama kila kitu kitakwenda sawa, basi watasaini. Kama mambo yatakwenda ndivyo sivyo, wataondoka kama wachezaji huru katika kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao Yanga wamepanga kuwavunjia mkataba, nyota wa kwanza ni Augustine Okrah Magic, ambapo mchezaji huyu alisajiliwa katika dirisha dogo la usajili na kusaini miaka miwili, lakini mchezaji huyu hana furaha chini ya kocha Miguel Gamondi, na Gamondi ameweza kupendekeza kwamba mchezaji huyu hamuhitaji msimu ujao kutokana na uwezo ambao mchezaji huyu ameuonyesha akiwa na kikosi cha Yanga. Kwa hiyo Yanga wamekuwa katika mchakato wa taratibu zote za kuvunja mkataba wa Augustine Okrah. Na nyota wa mwisho ni Gift Fred, beki kitasa ambaye alisajiliwa katika dirisha kubwa la usajili akitokea Uganda pale katika klabu ya APR, lakini nyota huyu ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Yanga Sports Club wapo katika mchakato wa kuvunja mkataba wa mchezaji huyu Gift Fred. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji wazawa na wa kigeni ambao wanatimka Yanga, wengine wakiwa katika mazungumzo ili kuweza kuboresha mikataba, wengine wanakwenda kuondoka kwa sababu ya kutokupewa mikataba mipya. Sasa twende tukaitazame ile orodha ya wachezaji ambao wameweza kukamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club mpaka sasa katika dirisha kubwa la usajili. Nyota wa kwanza mzawa ambaye Yanga Sports Club wameweza kumsajili ni Nixon Clement Kibabage. Nixon Clement Kibabage ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine ni mzawa akiwa anacheza eneo la fullback namba 3 na winga namba 11 ama winga namba 7. Nyota huyu tunaona alikuwa Yanga kwa mkopo wa mwaka mmoja akitokea Singida Fountain Gate ya pale mkoani Singida. Za ndani kabisa ni kwamba Yanga amevutiwa na uwezo wa Nixon Clement Kibabage. Kwa hiyo viongozi wa Yanga Wamempa kandarasi ya miaka 3 kuitumikia klabu ya soka ya Yanga. Yaani kwa sasa Yanga wamemsajili moja kwa moja Nickson Clement Kibabage kutokea katika klabu ya soka ya Singida Fountain Gate. Nyota wa pili ambaye ni mzawa Yanga Sports Club wameweza kukamilisha usajili wake ni Yusufu Kagoma. Sote tunafahamu Yusuf Kagoma ni mchezaji ambaye amevikutanisha vilabu vya Simba na Yanga Sports Club. Za ndani kabisa ni kwamba Yanga ilikuwa ndio klabu ya kwanza kukamilisha usajili wa mchezaji Yusuf Kagoma akitoa ada ya milioni 30 katika klabu ya soka ya Singida Fountain Gate. Lakini za ndani mchezaji huyu alivutiwa na ofa ya Simba. Kwa hiyo kwa sasa kilichopo ni kwamba Yanga tayari wameshamsajili Yusufu Kagoma, lakini kama mchezaji huyu tunaona ataweza kukubaliwa ombi lake la kutaka kurudisha fedha ndani ya kikosi cha Yanga, basi Yanga watapokea fedha zao na watamwachia Yusuf Kagoma kwenda Simba. Lakini mpaka sasa Yusuf Kagoma amekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga kwa ada ya milioni 30 akitokea katika klabu ya soka ya Singida Fountain Gate. Na nyota mwingine ambaye Yanga Sports Club wanaangalia uwezekano wa kumsajili katika dirisha hili kubwa la usajili ni Simon Epigodi Msuva, ambapo tufahamu wote Msuva ni mchezaji raia wa Tanzania, ambapo mchezaji huyu mara kwa mara amekuwa akihusishwa kuitumikia klabu ya soka Yanga. Kwa sasa Simon Epigodi Msuva anakipiga katika klabu ya Al Jamaa FC ya pale Saudi Arabia ikiwa inashiriki ligi daraja la kwanza, lakini ndio hivyo kwa sasa yupo nchini Tanzania na viongozi wa klabu ya soka ya Yanga wameweza kuvutiwa naye wakiamini kwamba huenda ni muda sasa wa Msuva kurejea nchini na kuja kuitumikia klabu ya Yanga ambayo ilimpa mafanikio makubwa na kuweza kuondoka katika nchi ya Tanzania kwenda kucheza soka la kulipwa huko ughaibuni. Kwa hiyo ndio hivyo, Yanga wapo katika mazungumzo na Msuva. Kama kila kitu kitakwenda sawa, huenda Msuva akavaa jezi ya Yanga msimu ujao. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji wazawa ambao wapo katika rada za Yanga, wengine wakiwa tayari wameshakamilisha usajili. Sasa turudi katika ile orodha ya wachezaji wa kigeni ambao wamekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Nyota wa kwanza ni beki upande wa kushoto Shadrack Boka. Shadrack Boka ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine anatokea katika nchi ya demokrasia ya Kongo. Mchezaji huyu tunaona amewindwa na klabu ya soka Yanga kwa ajili ya kwenda kuchukua nafasi ya mchezaji Joyce Lomalisa Mutambala ambaye amemaliza mkataba na klabu ya soka Yanga. Shadrack Boka alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya FC Saint Lupopo ya pale nchini DR Congo na ni miongoni mwa mabeki ambao wamewahi kuitumikia timu ya taifa ya DR Congo katika nyakati tofauti tofauti. Beki huyu anasifika kwa kuwa na kasi, ni beki mwenye uwezo mkubwa sana wa kupiga krosi na kufunga pia. Kwa hiyo Yanga wanaamini mara baada ya kukamilisha usajili wa Nickson Clement Kibabage, basi atasaidiana na Shadrack Boka. Ukiachana na Shadrack Boka, nyota mwingine ambaye Yanga wamekamilisha ushambuliaji wake ni Prince Mpumelelo Dube. Prince Mpumelelo Dube ni mshambuliaji haswa, mshambuliaji kutokea katika nchi ya Zimbabwe. Nyota huyu tunaona alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Azam Football Club, lakini imeonekana kuwa na mgogoro na klabu ya Azam na kuomba kuvunja mkataba wa Azam Football Club. Prince Dube amevutiwa zaidi kucheza katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club yenye maskani Jangwani jijini Dar es Salaam. Licha ya Simba kupeleka ofa katika klabu ya Azam, lakini mchezaji huyu ameonekana kuvutiwa zaidi na klabu ya soka ya Yanga. Za ndani kabisa ni kwamba Yanga na mchezaji Dube wameshamalizana kila kitu. Kwa sasa kinachosubiriwa ni klabu ya soka ya Azam kumalizana na Dube, kisha Yanga waweze kumtambulisha mchezaji huyu ambaye taarifa zikidai kwamba anafanya mazoezi katika klabu ya soka ya Yanga kwa sasa kwa siri, kwa sababu kuna jimu ambayo na nyumba anayokaa vyote amepangiwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Ukiachana na Prince Dube, nyota mwingine ni Philippe Kinzumbi. Sote tunafahamu Philippe Kinzumbi ni mchezaji hatari, mchezaji kutokea DR Congo ambaye anakipiga katika klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe. Mchezaji huyu amekuwa na ubora mkubwa sana katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika iliyomalizika na ni miongoni mwa nyota ambao wameonyesha kiwango bora sana akifunga mabao mawili katika michezo 9 ambayo aliweza kucheza ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini amekuwa na uwezo mkubwa wa kukimbiza na kukokota mpira kutokea ubavu wa kulia, yani nambari 11. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga wameweza kufanya swapping deal kutokea pale Kongo, ambapo wameweza kumpeleka mchezaji Kennedy Musonda, huku wao wakitaka wapewe Philippe Kinzumbi na kutoa milioni 100 ili waweze kumnasa Philippe Kinzumbi. Kwa sasa TP Mazembe ameweza kuipokea ofa hiyo kwa sababu Simba nao pia wameulizia namna ya kuweza kumsajili Philippe Kinzumbi. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, basi kati ya Simba na Yanga mmoja wapo anaweza kupewa nafasi Ya kumsajili nyota huyu. Lakini nyota huyu mapenzi yameonekana kuwa zaidi kwa klabu ya soka Yanga, kwa sababu tumemshuhudia mara kwa mara katika mitandao yake ya kijamii amekuwa akijiposti akiwa amevalia jezi za Yanga, na ukiangalia katika klabu ya soka Yanga kuna wachezaji wengi wa Kikongo. Kwa hiyo huenda hili likamfanya mchezaji huyu akavutika zaidi kwenda kucheza katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo ndio hivyo, tunaona Philippe Kinzumbi ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo katika mazungumzo na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Na nyota wa mwisho ni Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama Triple C. Sote tunafahamu Chama ni mchezaji ambaye amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba, lakini kwa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba kuna vuta ni kuvute, wengine wakitaka mchezaji huyu apewe mkataba, wengine wakitaka asipewe mkataba kwa sababu ya kile kinachodaiwa kwamba wanaamini Chama ni mchezaji mkubwa ambaye amefanya mambo makubwa na Simba. Sasa ni muda wa mchezaji huyu kuondoka ili damu changa zije kufanya jambo ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu katika mahitaji yake ya mkataba mpya ambayo ameomba apewe kipaumbele, basi ni kwamba mchezaji Chama ameomba mshahara mkubwa na fedha za usajili ni kubwa ambazo Simba wameweza kukuna vichwa na kuona kwamba si sahihi kwa wao kutoa ili Chama aweze kusalia. Za ndani kabisa ni kwamba Yanga wao tayari kila kitu wameshamalizana na mchezaji huyu. Kwa hiyo kama klabu ya soka ya Simba watashindwa kumtimizia Chama kile ambacho anakitaji, basi huenda mchezaji huyu akatua katika mikono ya Yanga Sports Club kwa sababu ya kile kinachodaiwa kwamba kocha wa Yanga sambamba na rais wa Yanga wanahitaji kufanya kazi na mchezaji huyu, wakiamini kwamba kama Aziz Ki anaondoka, basi wanahitaji kupata kiungo mshambuliaji mwingine mwenye kutengeneza magoli na kufunga, ambapo wanaamini Chama itakuwa ni target kwao kubwa, kwa sababu wanalijua soka la Tanzania na soka lile la mabingwa Afrika ambayo Yanga wanakwenda kushiriki. Kwa hiyo ndio hivyo, Yanga wao kila kitu washamalizana na mchezaji Aziz Ki, washampa ofa yao na mshahara wao, kila kitu kimeonekana kuwa poa kwa mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Chama. Kwa hiyo kama Simba watazingua, kwa sababu Chama amewapa Simba kipaumbele cha kwanza. Kama Simba watashindwa kumtimizia mahitaji yake, basi kama mchezaji anabudi kuondoka katika klabu hiyo na kwenda kutafuta unga sehemu nyingine. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa kimataifa sambamba na wachezaji wazawa ambao moja kwa moja wanakwenda kujiunga na Yanga Sports Club, wengine wakiwa tayari wamekamilisha usajili, wengine wakiwa katika mazungumzo. Kwa upande ambao wamekamilisha usajili ni Nixon Clement Kibabage, mchezaji mwingine ni Yusuphkagoma, huku mchezaji Shadrack Boka akamilisha usajili, bila kumsahau Prince Mpumelelo Dube naye akikamilisha usajili. Lakini kwa upande wa Chama, Philippe Kinzumbi, wachezaji hawa wapo katika mazungumzo na klabu ya soka ya Yanga, lakini Chama kikadiriwa kabisa usajili wake umefikia kwa asilimia 90. Kinachosubiriwa tu ni kwamba mchezaji huyu atachagua kwenda kuitumikia Yanga ama Simba Sports Club katika msimu ujao. Tuambie katika comment section kuhusiana na hiki ambacho Young Africans wameweza kukifanya katika dirisha hili kubwa la usajili. Je, kwa upande wako ni mchezaji gani ambao umemkubali katika usajili huu ambao Yanga wameweza kuufanya? Comment katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.